Yanga wameonyesha hari kubwa na pia hataki uteja wa kufungwa tena na Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia mechi ya mwisho amekula chuma mbili na Kibu Dennis Prosper na Inonga Baka Varane. Kwa hiyo hicho kitu bado kimewakaa moyoni na bado kuna ile pressure kwamba tukiingia tutafungwa tena au tupindue meza. Kwa hiyo hapo tarehe 5 mimi naomba tu mashabiki wajae ili twende tukaone ujuzi na ufundi wa makocha na mbinu jinsi zinavyotumiwa ili pia soka letu liweze kupanda viwango. Na imani watu mpaka nje ya nchi wanaitamani mechi, na imani pia kuna wengine wameomba stream zile waweze kuiona hii mechi. Kuna nchi pia jirani wameomba hii mechi pia wafanyaje kwa kipindi cha ndani ya dakika 90 waweze kupata haki ya matangazo, waweze kulionyesha ili nini hii sakata. Kwa hiyo ni mechi moja ambayo inasubiriwa kwa hamu na ni mechi ya kukata na shoka na ni mechi ya mbinu nyingi. Unajua mechi za Simba na Yanga, huyu anaweza kawa bora, huyu anaweza akawa sio bora, yule sio bora akamfunga huyu kipindi cha nyuma, na huyu anaweza kawa bora, huyu asiwe bora, huyu asiyekuwa bora akamfunga huyu. Lakini kwa sasa hivi timu yote quality ni nzuri, ni timu zote ni nzuri, timu zote zina ubora. Kwa hiyo hapo tunaenda kuangalia mbinu, ni nani ataweza kumdefeat mwenzake ili aweze kwenda juu, atetee ubingwa wake, huyu aweze kunini kuja kufanyaje, kuonyesha ubabe wa kuendeleza kwamba mimi naendeleza kuchukua mara tatu, na huyu naye anataka kuendeleza kwamba mimi ile kombe nalitaka kwa sababu na misimu miwili sijaipata. Kwa hiyo ni mechi moja ngumu sana.
Moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa sana hata na mwanahabari Ahmed Ally ameweza kusema kwamba hizi mvua zinazoendelea zinaonekana kabisa mechi iko upande wetu. Unafikiri hayo maneno yaliyoongea tu kwa sababu ni maneno ya kuchagiza kuelekea mchezo huo au yana ukweli ndani yake? Maana ni imesemekana toka kipindi cha nyuma mvua ikinyesha basi Simba wanakuwa wapo bora, lazima wapate matokeo mazuri.
Siwezi kuamini kitu kama hicho sana kwa sababu hiyo ni mbwembwe tu na kumtake attention mpinzani wako, kwa sababu hata kwenye ngumi mtu anaweza akaleta mbwembwe akatamani pia kukupiga ngumi pale kwenye kupima uzito, lakini mkafika ulingoni ukashangaa mtu kampiga knockout tu dakika raundi ya kwanza. Kwa hiyo kwa anachosema Ahmed Ally ni kweli, ni kwamba ilitumiwa sana Simba inapocheza huwa mvua ikinyesha huwa anapata matokeo, na ukiangalia Simba katika porini huwa siku za mawindo ikinyesha mvua kama hivi anakuwa hatari sana, kwa sababu anakuwa na hasira sana mapema tu asubuhi, anataka afanyaje, amalize shughuli ili baadaye akapumzike.
Na ukiangalia mvua zimeanza mapema kipindi hiki.
Ehe, yani wiki nzima.
Wiki 6 na wameingia mazoezi, wanaingiaga siku 3 kabla, lakini sasa hivi wameingia siku 6 mazoezini na mvua imeanza kupiga toka walivyoanza kuingia mazoezini.
Yani hapo inaonyesha kwamba ubora na umuhimu wa hii mechi. That's why Simba akachukulia huu umuhimu na hii mechi kwa sababu anataka kwenda kupanda katika hivi viwango, anataka kwenda kupanda kutetea ubingwa kwa sababu ni mechi ambayo inapochezwa inakaa ndani ya moyoni mwa wana Simba, wana Yanga, ndani ya mpaka inapochezwa raundi ya pili ya hiyo mchezo. Umeona? Kwa hiyo ni mchezo mmoja mkubwa. Kwa hiyo that's why unamkuta Ahmed Ally anasema wameingia mapema kambini kwa sababu wajiandae, wameingia mapema kambini ili waweze kusoma nini, kupanga mbinu zao muhimu. Na ukiangalia isitoshe hii sasa hivi climate condition yetu ni ya mvua. Kwa hiyo unapopata ule muda mchache ambao mvua inyeshi ndio pale unapofanya mazoezi ili kujiandaa, kwa sababu muda utakuwa mwingi zaidi tofauti na siku za kawaida. Na hiyo pia mbwembwe kusema kwamba masuala ya mvua ni wenye Yanga pia wali predict hicho kitu wakaki establish kwamba tunapocheza na Simba ikinyesha mvua huwa sisi tunapasuka. Na hata ile mechi yao finali kuna mashabiki zao wengine walidai kwamba ile mvua pia ile letwa ile mechi mbili wakafungwa 2-1 ni Simba alihusika, lakini siwezi nikaamini kitu kama hicho. Mvua inaletwa na Mwenyezi Mungu na mkionyesha juhudi effort yenu mnaweza mkashinda, kwa sababu hata mvua inyeshe vipi, Yanga wamecheza mechi na nani wale Waarabu wale kutoka wapi kule?
USM Alger.
No, acha USM Alger. Katika makundi kuna Waarabu walicheza nao wale, wakaja wakafunga goli akafunga Musonda hapa. Wanaitwa nani sijui wale. Wale katika kundi lao moja walipangwa nao wa Tunisia wale, nahisi. Lakini walishinda na mvua ilinyesha, unaona? Kwa hiyo ile ni prediction tu ambazo mtu tu anaweza kukutoa kwenye nini, kwenye mchezo. Lakini na imani hata mvua inyeshe ya kokoto kwamba mpira kama linapigwa na mbinu zinasomeka tu, yoyote atapata matokeo, kwa sababu ni mechi ambayo lazima hapo inaweza ikatoka draw au lazima mtu akapigwa. Lakini kwa mimi, kwa utabiri wangu mimi, kwa kuangalia tu ule mpira jinsi, lazima mmoja atapasuka na hapo zisizopungua goli 2.
Kwa hiyo saikolojia ya wachezaji wa Yanga ni wewe wenyewe wanaanza kujifunga kabla ya mechi.
Yeah.
Lakini sio Simba kwamba wana maono hayo kwamba mvua ikinyesha tu Tunashinda au tunaombea mabaya watani zetu. Kwa ni saikolojia zao zinawapoteza.
Ni wenyewe tu Yanga, kwa sababu wao wanalalamika, mashabiki wao, mvua imenyesha, sijui nini, tumefungwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanajitoa kwenye ile saikolojia yao walioiweka. Waamini tu hata mvua ikinyesha kwamba wao wakicheza mchezo mzuri, kwa sababu pale ni dakika 90 hazichezwi na Simba peke yao. Ndio maana hata mvua iliponyesha wao kuna kipindi walicheza mpira na kuna kipindi nani Simba walimiliki mchezo. Kwa hiyo tu mvua hata ikinyesha wao wapige kabumbu, lisakatwe kabumbu pale, watu waonyeshane ubavu ili tujue kwa manini nani mshindi.
Ni maneno ya Rauzinho. Unaweza ukaacha comment yako, lakini usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kupata habari mbalimbali ambazo zinazoendelea.